Na ripoti ina contain nini au ina maudhui gani, hakuna anayejua, sio mimi, sio wewe, wala mtu yeyote. Ni ripoti ambayo hatujui kilichomo, ila ni ripoti kama nilivyosema mwanzo, ambayo tume walipewa hadidu za rejea, walipewa kazi ya kufanya, na tulitangaziwa na Mheshimiwa Jaji Chande kwamba ndugu zetu, kazi tuliopewa ni 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo Watanzania inabidi wakae mkao wa kusubiri ripoti ili kuona kama yale walioambiwa watekeleze tume wameyatekeleza, na itakapotoka tume basi watasikiliza na wataangalia na watapata taarifa ya tume. Baada ya pale unauliza tunakwenda wapi kama taifa? Sisi ni taifa ambalo lenye amani, lenye umoja, lenye muungano, lenye mshikamano. Baada ya ripoti ile tunatakiwa kama taifa kuendelea kushikamana. Tuendelee kushikamana kama nilivyosema, tuendelee kuishi pamoja vizuri, tuendelee kuvumiliana. Resilience ile iliyomo katika zile R4 za Mheshimiwa Rais ni kuvumiliana, kustahimiliana. Tuendelee kujua kwamba sisi ni binadamu pia, tunaweza kufanya makosa, na tunapofanya makosa tunapima makosa yale, tunajisahihisha, haturudii makosa, na wakati mwingi tunakuwa watu wa kusamehe pia na kusameheana. Sisi si malaika. Tanzania sio taifa la malaika, ni taifa la binadamu, ambapo kila binadamu kuanzia mimi na wengine tuliobaki tuna makosa mengi, tuna dhambi nyingi tunafanya, tuna mambo mengi tunafanya. Kikubwa ni kusema hapa nimekosea, hapa tumekosea, hapa tunasahishaje ili tuweze kwenda mbele. Na kama mtu amekukosea unamsamehe, na wewe pia kama umekosea unaomba msamaha. Tukienda hivyo tutakwenda vizuri. Otherwise, kama nilivyosema, taifa letu liko vizuri, tuko na amani, tuko na mshikamano, tuko na umoja wetu, na kwa hiyo ni imani yangu kwamba baada ya ripoti kutoka hatutakuwa na shida kama nchi. Tutaendelea kuwa pamoja na kuangalia mambo mengine, kwa sababu lazima tuendelee kuijenga nchi yetu kijamii, kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni, na lazima maisha yaweze kwenda, na kwa msingi huo tutaendelea kurekebishana, kusahihishana, kusameheana na kuona namna gani tuna move kama taifa. Yalotukuta tarehe 29, 30 na 30 Oktoba yalikwisha tukuta, hatuwezi kuyafuta katika historia, hatuwezi kuyafuta, yalikwisha tokea. Swala ni tunaendaje, tunakwendaje na tunahakikishaje hayarudi tena katika taifa letu, ili tuwe taifa bora lenye ustawi mzuri wa watu wetu, na tuendelee kuishi vizuri ndani ya taifa letu tukisimamiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bunge letu na mahakama zetu, na tuweze kwenda mbele bila tatizo lolote. Kwa hiyo nawaomba, nawatakia kila la heri wa Tanzania tunaposubiri ripoti ya Mheshimiwa Jaji Chande. Mimi nasubiri na nyingine wote tunasubiri, na ni imani yangu kwamba itakapotoka ndipo wote tutajua ina mambo gani ndani. Lakini baada ya pale bado mimi nasisitiza umoja wetu, mshikamano wetu na muungano wetu, ambazo ni tunu kubwa za taifa letu ambazo tunahitaji kuendelea kuzilinda na kuhakikisha zinatubeba tunavyokwenda mbele.